بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحسرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Tulianza kufasiri aya hii katika majlisi iliyopita, lakini tulisalia kwenye kipengele cha kwanza, wa hiya qauluhu tabaraka wa taala wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Tukaeleza yale tuliyojaaliwa kuhusiana na ibada ya haji, lakini vile vile ibada ya umra na kwamba aya inatuelekeza tuzifanye ibada hizo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Pamebakia takriban mambo mawili matatu yaliyogusiwa katika aya hii. Swala ambalo leo tutaanza nalo ni kuanzia kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Hakuna haja ya kuifanyia tarjama aya hii kwa mara ya pili, tutaendelea kubaki katika vile vipengele ambavyo tutajaliwa kuvifasiri, kwani tayari tarjama ya aya nzima ilishatangulia. Wa atimu alhajj wal umrata lillah, ikamilisheni ibada ya hija na ibada ya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zifanyeni ibada hizo lengo lenu likiwa ni kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatupa maelekezo pale ambapo mtu atakuwa amenuia kufanya ibada ya haji au kufanya ibada ya umra na ameshaanza hiyo safari, lakini katikati ya safari, kabla ya kufika kwenye ile miji aliyokusudia, mji wa Makka, ikatokea dharura, kikatokea kikwazo kikamzuia kulifikia lengo la safari ile ya haji au ya umra. Nini anatakiwa afanye? Qala subhana fa in uhsirtum ay fa in muni'tum min itmami alhajj au alumra au ahadihima, ikiwa mtazuiliwa kuitekeleza ibada ya haji au ibada ya umra, ikiwa patatokea kikwazo mkashindwa kuikamilisha ibada ya haji au ibada ya umra, nini mnatakiwa mfanye? Qala famastaysara min alhadi, basi mtatakiwa mtowe kile kitakachokuwa wepesi kwenu katika vichinjwa. Ili tukielewe vizuri kipengele hiki, ni lazima turudi kwenye kile kilichomtokea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati ameshahamia Madina mwaka wa 6 min alhijrati an-nabawiyya. Aliazimia kufunga safari kuelekea Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Ilikuwa safari hii ni baada ya ndoto aliyoiota, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bilhaqq latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Kwa hiyo Bwana Mtume aliota na ndoto yake ni wahi kwamba anaingia almasjidul haram, baadhi yao wamenyoa, baadhi yao wamepunguza, wanatekeleza ibada wakiwa katika hali ya amani. Na hili lilikuwa bado halijatokea, lakini alioteshwa hiyo ndoto. Maana yake ni kwamba utafika wakati Waislamu watafanya ibada ya haji au ibada ya umra au ibada mbalimbali zinazofanyika katika mji wa Makka bila ya uoga wowote. Tukumbuke kwamba ndoto hii Bwana Mtume anaiota bado mji wa Makka uko mikononi mwa wale ambao si Waislamu. Kwa hiyo ulipofika mwaka wa 6 min alhijrati an-nabawiyya, Bwana Mtume akatangaza safari ya kwenda Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra, akafuatana na masahaba zake. Walipofika sehemu ambayo inaitwa Hudaybiyah au Hudaybiyah, ukaja ujumbe kutoka kwa wasimamizi, viongozi wa mji wa Makka ambao hawakuwa Waislamu, Makuraish au makafiri wa Kiquraish.
Wakaleta ujumbe kwenye msafara wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hapo mlipo muishie hapo hapo, hatutaki mtu huku. Na taban Bwana Mtume alitoka na idadi inayojulikana ya Waislamu, lakini pia hakuwa amebeba silaha za kivita. Wanasema alikuwa amebeba silaha za kawaida ambazo walikuwa wana kawaida ya kubeba wakati ule wanapotembea. Kama vile sasa hivi umkute Masai amebeba sime, si kwamba ana maandalizi ya vita, ni utamaduni wake, ni kawaida yake, anabeba hiyo silaha. Kwa hiyo walikuwa wana silaha za namna hiyo. Umekuja ujumbe kwamba hapo mlipofika basi. Akatumwa Uthman ibn Affan kwenda kuzungumza na watu wa Makka kwamba jamani, sisi hatukuja kwenye vita wala hatuna nia mbaya na mtu, tumekuja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra, laisa illa, hakuna kingine. Taib, Uthman ibn Affan amerudi radhiallahu ta'ala anhu, ukaja ujumbe rasmi kutoka kwa Makuraish, wanawakilisha Makuraishi wa Makka kuja kuzungumza na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, labda wekeane masharti, kama utataka kuingia iwe hivi iwe vile. Kwa hiyo kweli ujumbe ukaja, yakajiri yaliyojiri, lakini mwisho wa siku uliandikwa mkataba kwamba mwaka huu msiingie, uingie mwakani, na mengine mingi yakapita kwenye ule mkataba. Kwa hiyo safari ya umra ikawa imeishia pale, na Bwana Mtume aliukubali ule mkataba na akausaini, na ulikuwa ni mkataba wa takriban miaka 10, ijapokuwa walioshindwa kutekeleza mkataba huo ni wao Makuraishi wenyewe, sababu mwaka wa 6 mkataba unaandikwa, mwaka wa 8 mji wa Maka unakombolewa. Walillahi alhamdu. Taban historia na mambo yaliyotokea ni mingi katika hii sulhu ambayo inajulikana kwa jina la Sulhul Hudaybiyah, lakini tunakuja katika munasaba wa aya na hiki kisa. Bwana Mtume nia yake ilikuwa ni kwenda kutekeleza ibada ya umra, lakini tayari maadui wameshamzuia kwamba hakuna kuingia. Kwa hiyo mtu likimtokea kama hili, nini anatakiwa afanye? Labda tayari umeshahirimia kutoka kwenye miqat, unaelekea zako Makka, labda umefika airport, mfano Jidda, umeshuka pale, hali yako ikawa taaban. Baada ya kuendelea na safari ukapelekwa hospitali kwa ajili ya kulazwa. Au umefika airport Jidda, likatoka tangazo kwamba wageni wote waendelee kusubiri airport kwa muda usiojulikana. Na ili utekeleze ibada ya haji ni lazima ufike kwenye sehemu stahiki. Na maana tayari umeshahirimia, lakini bado hujafika yale maeneo yanayokusudiwa. Kwa hiyo Allah anatupa maelekezo, likitokea hilo nini tunatakiwa tufanye, na hicho ambacho tunatakiwa tufanye ndicho alichokifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijapokuwa hili halitokei sana, lakini likitokea, na kwa kuwa lilishawahi kutokea, basi mafunzo ni haya. Fa in uhsirtum, ikiwa mtazuiwa msiweze kufika kwenye Al-Kaaba, msiweze kufika mji wa Makka kwenye viwanja vya ibada ya haji, famastaisara min alhadi, basi mtatoa kile ambacho kitakuwa ni wepesi kwenu kutoa katika vichinjwa vilivyoelekezwa. Tuje katika hii ihsar, ni kitu gani kikitokea kinahesabika kuwa ni kizuizi ili mtu achinje hicho ambacho anatakiwa achinje? اختلف العلماء هل المراد بالإحصار فقط بالعدو أم هو عام بالعدو وغيره كمرض أو ضياع نفقة أو غير ذلك على قولين. Wanachuoni wamekhtalifiana kwamba ni kikwazo kipi kikimtokea anayekwenda kuhiji au kufanya umra kinahesabika kuwa ni kikwazo ndiyo achinje baada ya hicho kikwazo. Je, ni kuzuiwa tu na adui kwamba asiingie Makka, au inawezekana ikawa ni kuzuiwa na adui na mambo mengine kama vile kusibiwa na maradhi au kuishiwa na masurufu au mfano wake. Zikapatikana kauli mbili za wanachuoni. Kauli ya kwanza wanasema almuradu bilhasri hasru aladu duna almaradi wa nahwihi, kuzuiwa kunakokusudiwa kwenye aya hii ili mtu achinje baada ya huko kuzuiwa ni pale atakapozuiwa na adui kama ilivyomtokea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni kauli ya kundi kubwa katika wanachuoni wakiwemo masahaba pamoja na wengine.
Na hawa nao wana hoja zao ikiwemo haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema hii aya fa in uhsirtum famastaysara min alhadi nazalat fi saddi almushrikina an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ashabihi wa hum muhrimuna bi'umra 'am al-Hudaybiyya 'am 6 biitbaq al-ulama kama dhakara dhalika ash-Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala. Wanasema sisi kauli yetu ni kwamba anayezuiwa na adui ndio anaingia kwenye aya hii, kwa sababu aya hii iliteremka maalum kubainisha kile kilichomtokea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye am al-Hudaybiyah. Hii ni kauli ya kwanza na hii ni dalili yao ambayo iko wazi zaidi. Lakini dalili yao ya pili wanasema athari na mapokezi yaliyokuja ni kwamba aliyezuiwa kwa kitu kingine kama vile maradhi, huyu namna ya kujivua kwenye ile ibada si kwa kuchinja, bali anatakiwa afanye tawaf na afanye sa'i. Wakastadili na hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas kwamba la hasra illa hasru al-adu, hakuna kuzuiwa kutakapozingatiwa au kutakakozingatiwa isipokuwa mtu akizuiwa na adui. Na hadithi hii kama alivyoeleza Imam Nawawi ni sahihi, imekamilisha masharti ya Imam Bukhari na Imam Muslim. Hii ni kauli ya kwanza kwamba fa in uhsirtum, ikiwa mtazuiwa na aliyewazuia ni adui, kwa maana ni binadamu kawazuia kuingia wapi? Kuingia katika mji wa Makka. Famastaisara min alhadi, basi hapo mlipo mnatakiwa mchinje kile ambacho itakuwa ni wepesi kwenu kuchinja. Alqaulu thani, kauli ya pili ya wanachuoni wanasema alihsar yashmalu ma kana min aduwin wa nahwihi, kuzuiwa huku kuna muhusisha adui awe ndiye aliyekuzuia au kitu kingine chochote kama vile maradhi au vizuizi vingine mbalimbali. Kauli hii vile vile ni kauli ya sehemu katika masahaba na baadhi ya wanachuoni, nao hawa wana dalili zao, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema hii kauli ya pili ndiyo kauli sahihi kwamba fa in uhsirtum, ikiwa mtazuiwa, awe aliyewazuia ni adui au maradhi au kuishiwa na masurufu, ijapokuwa hili la masurufu ni adimu kutokea, lakini tulitaje, au jengine lolote ambalo litatokea likuzuie usifike katika mji wa Makka baada ya kuwa tayari umeshaanza hiyo safari, sio huko katika mji wako. Ukiwa katika mji wako wewe ni wa kawaida mno, yani kama ilivyotokea labda mwaka jana kwa sababu ya maradhi ya corona, ni kama vile ibada ya haji haikuwepo, na kuna watu kweli walidhamiria, walinuia. Sasa watu hawa pamoja na dhamira zao na nia zao, lakini madamu walikuwa bado wapo katika miji yao, hawajapiga hata hatua, hawa wanaendelea kubaki katika miji yao, na hii aya haiwahusu. Kwa hiyo aya hii inawahusu wale ambao tayari wameshaanza safari, zikatokea dharura njiani. Fa in uhsirtum, hivyo basi ikiwa kitatokea kizuizi kikawazuia kukamilisha safari yenu kufika katika mji wa Makka, kizuizi hicho kiwe ni adui, maradhi, kuishiwa na masurufu au dharura nyingine yoyote, mnachotakiwa kufanya famastaisara min alhadi, ay fadhbahu ma tayassara min alhadi, chinjeni kile kichinjwa ambacho kwenu kitakuwa sahali. Ai, maana ya haya maneno fa'alaykum lilkhuruji min an-nusuk wat-tahallul min al-ihram, ili mtoke katika ile ibada mliyoikusudia kwenda kuifanya, na ili muwe halali, kwa sababu tayari mnakuwa mmeshahirimia, ili muwe halali, dhabhun au nahrun alladhi tayassara min alhadi, ni lazima mchinje vile vichinjwa ambavyo vimeruhusiwa kisheria, aina yoyote katika zile aina zilizoruhusiwa ambayo mtu ana uwezo nayo. Hapa ni lazima uunganishe na mwanzo wa aya, wa atimul hajja wal umrata lillah. Allah ametuelekeza kwamba unapoingia katika ibada ya haji unatakiwa uikamilishe, unapoingia katika ibada ya umra unatakiwa uikamilishe, lakini unaruhusiwa kuto kuikamilisha pale itakapotokea dharura hii. Lakini je, unatokaje kwenye ibada? Sababu unapoingia kwenye ibada ya haji au ibada ya umra ni lazima fanyike kitu ambacho kinaitwa at-tahallul. At-tahallul, wewe unakuwa ni muhrim.
Umeingia katika ibada ya haji na kuna vitu kwako vinakuwa ni haramu. Kwa hiyo ili viwe halali ni lazima papatikane at-tahallul, mambo ambayo utafanya atakurudisha katika hali yako ya kawaida. Hii sawasawa umepata kikwazo au umefika ukatekeleza ibada. Yani ukifika Makka vile vile, ili uwe halali, yale yaliyokuwa yameharamishwa kwako yarudi kuwa halali, ni lazima baadhi ya vitu umalize. Kwa hiyo unapozuiliwa vile vile njiani ukashindwa kufika kule, kuna vitu umewekewa unatakiwa uvifanye pale pale ulipo, ili sasa utoke katika ihramu yako urudi katika hali yako ya kawaida. Ni kitu gani? Famastaisara min alhadi. Ili mrudi katika hali ya kawaida ni lazima mchinje kile kichinjwa ambacho kwenu kitakuwa sahali. Idhan alladhi yajibu ala almuhsar umur, yale mambo ambayo ni wajib yafanywe na yule aliyezuiwa kwenda kuitekeleza ibada ya haji ni mambo kadhaa, au ibada ya umra. Jambo la kwanza, bimujib alaya an yadhbaha alhadi, achinje kichinjwa, achinje kichinjwa. Na vichinjwa vyenyewe ni aina tatu, ima ngamia au ng'ombe au mbuzi. Yani mwenye uwezo wa ngamia amechinja kichinjwa cha hali ya juu. Yule ambaye uwezo wake mdogo atahamia kwenye ng'ombe. Kama huwezi ng'ombe, unakuja kwenye kina mbuzi hawa au kondoo. Ndivyo vichinjwa ambavyo unatakiwa uchinje. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa yule aliyezuiliwa, an yadhbaha alhadi, achinje kichinjwa. Na hii dalili yake iko wazi, ni hii aya ambayo tunaisoma. Na jumhuri ya wanachuoni wanatueleza kwamba makanu dhabhi alhadi huwa makanu alihsar, sehemu ambayo anatakiwa achinje ni pale alipozuiliwa. Yani kama umezuiliwa Jidda, unatakiwa uchinjie pale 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 Jidda, au sehemu nyingine tofauti na Jidda, labda umezuiliwa Madina mfano, unatakiwa uchinjie Madina. Hii ni kauli ya jumhuri ya wanachuoni katika kueleza sehemu ambayo mtu anatakiwa achinje. Kwa nini? Wanasema kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alizuiwa katika maeneo ya Hudaibia na akachinja hapo hapo, na Hudaibia si katika haram ya Makka. Jambo la pili ambalo anatakiwa afanye almuhsar, alhalqu au at-taqsir, anyoe nywele kabisa kipara au azipunguze. Kwa nini? Kwa sababu anasema imethibiti katika hadithi sahihi kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipozuiwa na washirikina kwenye ile sulhul Hudaybia asifanye ibada ya umra, amara ashabahu an yahliqu, aliwaamrisha masahaba zake pamoja na kuchinja, lakini vile vile aliwaelekeza wanyoe. Ijapokuwa zipo kauli za baadhi ya wanachuoni wanasema kunyoa hapana, sio lazima, sababu kilichotajwa ndani ya aya hii ni kuchinja pekee, si kunyoa. Lakini kauli yenye nguvu kama alivyorajihisha mwanachuoni Muhammad al-Amin ash-Shinqiti anasema ni vyote viwili, achinje lakini vile vile anyoe. Imetokea pale alipo hana uwezo wa kupata mnyama wa kumchinja, wanasema idha lam yastati ala alhadi fala shay'a alayhi la siyama wala ghairihi. Kauli za baadhi ya wanachuoni wanasema akikosa mnyama wa kuchinja basi labda atanyoa na hakuna kitu kingine ambacho anatakiwa akifanye. Kwa hiyo akifanya haya mawili, nahara au dhabaha thumma qassara au halaqa sha'rahu yakunu qad tahallala, akichinja alafu akinyoa nywele zake anakuwa tayari ameshatoka kwenye ile pingu ya haji au kwenye ile pingu ya umra, anakuwa halali, afanye namna tena kurudi katika mji wake kama siku zile za hija zimeshamalizika, sababu hija umri wake ama msimu wake ukishapita ndio haurudi tena mpaka mwaka unaofuata. Kwa jambo la kwanza ambalo tumeelekezwa katika aya hii kwenye majlisi yetu ya leo ni masala mazima yanayohusiana na hukmu al-ihsar, Nini kifanyike pale ambapo mtu atazuiwa na adui baada ya kuwa ameshaanza safari, atazuiwa na adui kufika katika vile viwanja vya kutekeleza ibada ya haji au ibada ya umra? Kinachofanyika, famastaisara min alhadi, anatakiwa achinje kile kichinjwa ambacho kwake kitakuwa sahali, ima ngamia, ng'ombe, mbuzi au kondoo. Kisha Allah akasema, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla, na wala msinyoe vichwa vyenu mpaka hicho kichinjwa kifike mahala pake. Wanachuoni wamefasiri hiki kipengele kwa tafsiri mbili. Wako baadhi wamekihusisha na kipengele kilichopita, wengine wakaihusisha aya hii na kipengele cha nyuma zaidi. Kwa maana gani? Wako waliofasiri hivi: fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, ikiwa mtazuiwa kufika kwenye viwanja vya ibada, basi toweni au chinjeni kile kichinjwa ambacho kwenu kitakuwa sahali. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla, na kwenye kunyoa hapo hapo mlipozuiwa, ambapo ndipo mnapochinja. Wala tahliqu ru'usakum, kwenye kunyoa msinyoe vichwa vyenu, hatta yablugha alhadyu mahilla, mpaka kile kichinjwa kifike mahala pake, na mahala pake ni pale ulipozuiliwa. Bimaana hutakiwi kuchinja nje ya ule mji. Kichinjwa lazima kichinjike au kichinjwe kwenye mji ule uliozuiliwa. Kwa hiyo akasema huu ni mwendelezo wa maelekezo kwa yule ambaye atakuwa amezuiwa kutekeleza ibada ya haji au ibada ya umra. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake kumbe hata kunyoa kwa aliyezuiliwa kuna dalili, na dalili yake ni hii. Lakini dhahaba alba'dhu, baadhi ya wanachuoni wanasema hapana, aya hii au kipengele hiki kinahusiana na kipengele cha mwanzo, wa atimmu alhajja wal umrata lillah, ikamilisheni haj na umra lillahi, kwa ajili ya Allah. Wala tahliqu ru'usakum, na huko wakati mnatekeleza ibada ya haji na umra, sio kwenye kuzuiwa, wakati mmefanikiwa mnatekeleza ibada ya haji na umra. Wala tahliqu ru'usakum, na wala msinyoe vichwa vyenu, kwa maana nywele zenu, hatta yablugha alhadyu mahillahu, mpaka kichinjwa kifike mahala pake. Ikiwa hivyo ndivyo, neno almahil hapa linafasiriwa kwa tafsiri mbili, bimaana azzaman wa bimaana almakan. Wala tahliqu ru'usakum, na wala msinyoe vichwa vyenu, hatta yablugha alhadyu mahilla, mpaka kichinjwa kifike mahala pake, kwa maana ufike muda wake, na muda wenyewe ni siku ya Idi. Hatta yablugha alhadyu mahilla, mpaka kichinjwa kifike mahala pake, na pahala penyewe ni katika mipaka ya haram. Kwa hiyo haya ni maelekezo kwa yule ambaye amejaaliwa labda kutekeleza ibada ya haji, na aina ya ibada anayoitekeleza ni ile ambayo anatakiwa achinje. Sasa muda wa kuchinja na sehemu ya kuchinja ni hii ambayo Allah anatuelekeza, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla, msinyoe vichwa vyenu, msinyoe nywele zenu, sababu kunyoa nywele kabla ya muda ni katika mambo ambayo yameharamishwa kwa mwenye kufanya haji au kwa mwenye kufanya umra. Lakini faida tukaelekezwa kwamba cha kuchinjwa pia ni lazima muda wake ufike na kichinjwe sehemu iliyoelekezwa. Muda ni siku ya Eid, yaumul ashir, na sehemu ni katika mipaka ya Al-Haram Al-Makki. Kwenye ibada ya hajj kuna vitu vinaitwa mahdhurat al-hajj, mambo yaliyoharamishwa kufanywa na mtu aliye katika ibada ya haji. Takriban yapo kama mambo 9 ambayo wanachuoni wanakubaliana. Sijui kama nitayakumbuka yote kwa muda huu, lakini katika hayo ni pamoja na kunyoa nywele za sehemu yoyote katika mwili wako ni haramu. Lakini vile vile kukata kucha haramu. Haya unaruhusiwa kuyafanya kabla ya kuingia katika ihram, nia ya haji au nia ya umra, lakini ukishaingia haya yanakuwa haramu. Tumesema la kwanza kunyoa nywele za sehemu yoyote katika mwili wako. La pili kukata kucha.
Taban haya mambo yameharamishwa kwa sababu yana maana ya starehe. Mtu ananyoa ili ya relax, angalau apunguze uzito kwenye kichwa au sehemu nyingine yoyote ambayo atataka kunyoa. Anakata kucha ili aonekane na muonekano smart. Na kwenye ibada ya haji sio sehemu ya kustarehe, ni sehemu ya kupambana kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo Allah kaharamisha vyote ambavyo vina maana ya starehe starehe kwenye kipindi kifupi, ili mtu abaki anachofikiria ni kumnyenyekea Allah, kumwabudu Allah, sio usmati wa kiwiliwili chake. Haina maana kwamba uwe mchafu, lakini kuna baadhi ya vitu ukiviwacha automatic utakuwa na muonekano tofauti. Jambo jingine katika yale ambayo nayakumbuka haraka haraka, taghtiyatu rasi, kufinika kichwa haifai. Ndio maana hata watu wanapokuwa, hii kwa wanaume, wanawake wanafinika vichwa vyao. Watu wanapokuwa labda Mina, wanapolala, kuna wale ambao hawasikii raha mpaka wafinike mpaka kichwa na shuka. Unapokuwa pale mwisho hapa huku unabaki wazi, kwa sababu kufinika kichwa kwa namna yote, labda iwe kwa mwamvuli, kwa sababu ni kitu ambacho akija kusana na kichwa moja kwa moja, lakini kofia, kilemba au mfano wake, hivi vyote havifai, ni katika mahdhurat alhajj, mambo ya haram. Lakini vile vile lubsul makhiti, kuvaa nguo iliyoshonwa, kanzu, suruali, shati au mfano wake, ni katika mambo ya haram. Vile vile at-tatayyub, kujitia manukato, yawe ni manukato ya moja kwa moja au manukato yaliyopo kwenye sabuni au mfano wake, ni katika mambo ya haramu. Lakini vile vile kuwinda kiwindwa cha nchi kavu ni katika mambo ya haramu, pamoja na kufunga ndoa pia ni katika mambo ya haramu. Yani ukishaingia katika ihram, kufunga ndoa ni kufunga tu kwamba fadhili tunakuozesha fulani binti fulani, hiyo ndoa ni batil, la yanaqidu, hiyo ndoa haifungiki, hiyo ndoa haifungiki. Yani hata ukiitikia nimekubali, nimekuozesha, nimekubali, nimekuozesha, nimemuoa, hata ukiitikia mara sita, la yanaqidu, ndoa hiyo haifungiki, nikahun fasid. Lakini vile vile katika haram, aljima'u wa mubasharatu, kufanya tendo la ndoa na yale yanayolitangulia tendo la ndoa. Hayo ni katika yale ambayo nayakumbuka. Yamefika mangapi? Inawezekana nimeyamaliza 9, ijapokuwa sijakwenda na hesabu, lakini kama lipo nililoliacha labda kwa kusahau. Nimeyataja haya katika mlango wa mfano, ikiwemo kunyoa nywele. Sasa wanachuoni wanasema yule ambaye atayafanya haya hatoki katika moja kati ya hali tatu. Wanasema hali ya kwanza, an yaf'ala almahdhur aliman mutaammidan dhakiran ghaira ma'dhur, mtu afanye haya yaliyoharamishwa au moja katika haya yaliyoharamishwa akiwa anajua kwamba ni haramu, tena kafanya makusudi na anakumbuka kabisa kwamba hichi ninachokifanya hakifai na hana dharura yoyote, fahadha athimun wa alayhi alfidya, huyu anapata madhambi lakini anatakiwa atoe fidia. Fidia nini? Fidia inaanzia pale kwenye kuchinja. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla. Lakini aya inayokuja itabainisha zaidi hii fidia ya kuchinja, au kipengele kinachokuja ni aya hii hii. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye kafanya katika yale yaliyoharamishwa kwa makusudi, akiwa anajua tena hana dharura, anapata dhambi, lakini zaidi ya hapo anatakiwa atoe fidia kwa kuchinja. Hali ya pili, an yaf'alahu aliman mukhtaran dhakiran ma'dhura, mtu afanye cha haramu ikiwa anajua kwamba hii ni haram, tena kwa khiari yake anakumbuka kwamba ni haram, lakini ana dharura, fahadha alayhi alfidya wala ithma alayhi, huyu hatapata dhambi lakini atatakiwa atoe fidia. Mathalan, nitoe mfano katika hili la pili, ijapokuwa mfano mzuri utakuja katika aya. Imetokea baridi kali, baridi kali kiasi ya kwamba ukibaki wazi hivi unakuwa hauko salama. Mara nyingi miji yenye joto kali ikifika baridi inakuwa pia ni baridi baridi kali, yani unajifunika unaacha macho tu, yani ukibaki hivi masikio wazi Pua wazi inawezekana ikawa sio salama, ukaanza kutoka damu za puani na damu za masikioni. Hii inatokea kwenye ile miji ambayo ina baridi kali, ambapo pia kwenye joto inakuwa na joto kali. Kwa hiyo ikitokea uko katika msimu huo na afya yako huwezi kustahimili, unahisi utaingia katika madhara zaidi, utaruhusiwa sasa kujifunika sehemu ya kichwa ikiwemo pua yako na masikio yako kwa usalama wa afya yako. Sababu kama utabaki wazi inawezekana ukaingia katika matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo utaruhusiwa kufanya kwa mujibu wa dharura, lakini ruhusa hii haiishii hapo, utatakiwa uchinje. Utaendelea na ibada yako kama kawaida, lakini mwisho wa siku unatakiwa uchinje. Usiache kufanya kitu ambacho kitakuletea usalama zaidi, kwa kuwa ni katika vitu vilivyoharamishwa. Kifanye madamu unaloliokoa ni kubwa zaidi kuliko lile ambalo litakusibu lau usipofanya lile ambalo unahisi litakuletea usalama. Hali ya tatu, an yafalahu ma'dhur bijahlin au nisyan, mtu afanye kile cha haramu lakini kwa udhuru, kwa maana alikuwa hajui au amesahau. Fahadha la shay'a alayhi li'annahu jahilun au nasi, huyu atakuwa taban hakuna penalty yoyote ambayo atapigwa kwa sababu amefanya kwa kusahau au amefanya kwa kuto kujua. Wala tahliqu ru'usakum, na wala msinyoe nywele zenu, hatta yablugha alhadyu mahillahu, mpaka kichinjwa kifike mahala pake. Na mahala pake inakusanya muda wake ambao ni siku ya 10. Mahala pake inakusanya eneo lake ambalo kichinjwa kinatakiwa kichinjwe, ambapo ni katika mipaka ya mji wa haram ya Makka. Fayakunu maana alaya, hivyo basi itakuwa maana ya aya hii, la tuzilu sha'ra ru'usikum, msiziondoe nywele za vichwa vyenu, lianna dhalika min mahdhurati alihram, kwa sababu kufanya hivyo tunaingia katika kuyafanya yale yaliyoharamishwa kufanywa na mtu aliyeingia kwenye ibada ya haji au umra. Ila ghayati wusuli alhadi mahilla, mpaka kipindi ambacho kichinjwa kitafika mahala pake. Ai kwa maana hatta yudhbaha alhadyu yawm alEid, mpaka kichinjwa kitakapochinjwa siku ya Idi. Na taban kama aya zitakavyokuja kujieleza, anayetakiwa kuchinja, ukiachilia mbali yule ambaye anachinja kama kafara, kama penalty, katika wale ambao wanatakiwa wachinje ni yule aliyehiji tamattuan na yule aliyehiji qarinan, aina mbili kati ya zile aina tatu za hija. Faman kana minkum maridan, yoyote ambaye miongoni mwenu atakuwa ni mgonjwa, yani watu wako kwenye viwanja vya hija huko, lakini pakatokea kuna mmoja wetu ni mgonjwa. Faman kana minkum marida, yoyote ambaye atakuwa mgonjwa, bimaana maradun yahtaju bisababihi ila halqi ra'sihi, amesibiwa na maradhi ambayo kwa maradhi hayo anahitajia kunyoa nywele zake. Labda kavamiwa na waitwaje wale wanaingia kwenye nywele, chawa, labda nywele zimeingia chawa, anakosa utulivu kila saa, anajikuna, au kapata jeraha kwenye kichwa sehemu kubwa ikahitajika anyolewe kichwa chote kabla ya muda wa kunyoa. Huyu afanyaje? Faman kana minkum maridan, Allah anatuelekeza yoyote ambaye miongoni mwenu atakuwa na maradhi ambayo itakuwa ni sababu ya kumfanya anyolewe nywele zake, au bihi adhan min ra'sihi, au ana kero yoyote kichwani kwake, kama vile tulivyotaja chawa. Maana chawa si maradhi, ni kero. Au bihi adhan min ra'sihi, au ana kero yoyote katika kichwa chake, kero ambayo itaonekana kunyoa nywele ndio tiba ya kero hiyo. Fafidyatun, bimaana falyahliq ra'sahu wa alayhi fidya, ataruhusiwa kunyoa nywele zake, lakini kuna penalty inamsubiri. Faman kana minkum marida, yoyote ambaye atakuwa mgonjwa miongoni mwenu, au bihi adhan min ra'sihi, au ana kero inayomsumbua kichwani mwake akahitajika kunyoa, fafidia, anaruhusiwa kunyoa nywele zake, lakini fidia inamuhusu. Fidia hiyo itakuwa nini? Min siyamin au sadaqatin au nusuk. Fidia hiyo Kwanza amefunguliwa mlango wa kuweza kufunga min siyamin, atafunga thalathata ayyam, siku tatu kama tutakavyoona kwenye hadithi inayofuata. Au sadaqatin, au atatoa sadaka. Sadaka yenyewe ni it'amu sittati masakin likulli miskinin nisfu saa. Sadaka ni kuwalisha maskini sita, kila maskini mmoja nusu pishi, wastani wa kilo moja na kidogo. Au nusukin wa huwa dhabhu shatin, au atatekeleza ibada ya kuchinja sehemu ya fidia ambayo ni kuchinja mbuzi au kondoo. Waqad jaa dhalika mubayyanan fi hadithi Ka'b ibn Ujra, na haya yote yamebainishwa kwenye hadithi ya Ka'b ibn Ujra. Inasimuliwa kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam waqafa alayhi wa ra'suhu yatahafatu qamla, alimuona Ka'b ibn Ujra kichwa chake kimejaa chawa. Faqala, akamwambia ayudhika hawamuka, hawa chawa si wanakukera? Ka'b anasema qultu na'am, nikamwambia ewe Mtume wa Allah, ndio wanankera hawa. Qala fahliq ra'sak, nyoa nywele zako. Qala, anasema Ka'b ibn Ujra, fa fiya nazalat hadhihi al-aya, kwenye kadhia yangu ndiyo imeteremka aya hii, faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema kumwambia Ka'b ibn Ujra, sum thalathata ayamin, funga siku tatu, au tasaddaq bifaraqin baina sittati masakin, au toa sadaka utakayoigawanya kwa maskini sita, au insuk ma tayassara, au chinja kile ambacho kwako itakuwa sahali kuchinja. Ndio maana tumetaja mbuzi au kondoo. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Katika faida tunazozipata kwenye hiki kipengele, annahu yajuzu fi'l almahdhur lidharura, inafaa kufanya kilichoharamishwa kwa dharura, lakini unapofanya kunakuwa na fidia. Tuelewane jamani, eh? Hata haya yaliyoharamishwa yana daraja. Usije ukakutana na mkeo, hii penalty yake ni kubwa. Hiyo haji wanasema inakuwa batili, ijapokuwa utaimaliza, lakini utakuja kuirudia, sababu hakuna dharura ya kukufanya wewe ukutane na mkeo ukiwa katika haji. Pana dharura gani? Hatupati picha ya dharura. Lakini haya mengine labda ukose akili, haya mengine picha ya dharura inapatikana, kama mfano wa dharura zilizotajwa kwenye hadithi, chawa, labda una jeraha kwenye kichwa au mfano wake. Lakini kuna mengine unakosa picha ya kupata dharura, ndio maana penalty zake ni nzito zaidi. Kwa hiyo aya hii inatufidisha kwamba yule ambaye atapata dharura basi anaruhusiwa kufanya kile ambacho ni cha haram, lakini mwisho wa siku anatakiwa atoe fidia. Wa hadhihi alfidya bitakhyir, na hii fidia pamoja na kuwa pametajwa vitu kadhaa, lakini mtu ana khiari, anafanya atakacho. Sio kwamba ukishinda la kwanza au ukishindwa la kwanza ndio unakuja la pili, ukishindwa la pili ndio unakuja la tatu. Hapana, inawezekana la kwanza unaliweza lakini ukahamia kwenye la pili, au la pili unaliweza lakini ukahamia kwenye la tatu. Faman kana minkum maridan, yoyote ambaye atakuwa ni mgonjwa kati yenu, au bihi adhan min ra'sihi, au akawa anaudhia kwenye kichwa chake, fafidiyatun, ataruhusiwa kunyoa, ataruhusiwa kupunguza nywele, lakini anatakiwa atoe fidia. Min siyamin, fidia hiyo itakuwa ni kufunga siku tatu, au sadaqatin, au atoe sadaka kwa kuwalisha maskini sita, au nusukin, au atoe kichinjwa kile ambacho kwake itakuwa sahali. Hizi ni khiari ambazo mtu anachagua pale ambapo atafanya baadhi almahdhurat, baadhi ya yale ambayo yameharamishwa. Fa idha amintum, pale ambapo mtakuwa katika amani sasa, mkaweza kuufikia mji wa Makka kwa namna mbili, labda mlizuiliwa lakini baadaye ikapatikana ahueni, mkaruhusiwa na bado mko ndani ya msimu.
Fa idha amintum, pale mtakapoipata amani mkaweza kuendelea na safari yenu. Maelekezo ni yapi? Au fa idha amintum, pale ambapo mtakuwa na amani, hapajatokea kizuizi kabisa, umetoka mjini kwako mpaka Makka moja kwa moja, hujazuiwa. Kwa hiyo amani hii inawezekana ikawa ni amani ya asili, tangu mwanzo umetoka pakiwa pana amani kabisa, au ni amani iliyopatikana baada ya kuzuiwa, iwe itakavyokuwa. Lakini fa idha amintum, ay fa idha qadartum ala albayti min ghairi mani'i aduwin wa ghairihi, mtakapokuwa na amani mkaweza kuifikia Alkaaba, hamjazuiwa na adui wala hapajatokea kikwazo chochote. Mmefika kule, mko tayari kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haj au ibada ya umra. Maelekezo: faman tamatta'a bil umrati ila alhaji, yoyote ambaye atajistarehesha kwa umra akaimaliza umra alafu akastarehe mpaka ukafika msimu wa haji, kwa maana akatekeleza ibada ya haji kwa namna ambayo inaitwa at-tamattu. Na tumeeleza kwamba tamattu ni kukusanya haji na umra kwenye kipindi cha haji, kwenye msimu wa haji, kwa safari moja, sio kwa safari mbili, kwa safari moja. Kwa maana umefika Makka kwenye msimu wa haji ambao unaanzia Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja, ukaanza na ibada ya umra, alafu ukabaki pale pale mpaka siku ambayo ni rasmi ibada ya haji kuanza, nayo ukaanzia ukiwa katika mji wa Makka. Hii inaitwa tamattu. Na inaitwa tamattu kwa nini? Kwa sababu tamattu maana yake ni kustarehe. Inaitwa tamattu kwa sababu kweli wewe umestarehe baina al-umra wal hajj, ulikuwa huru. Sababu unapohiji mutamattian, ukimaliza ile umra, wakati unasubiri yaum tarwiya, siku ya 8 min shahri Dhulhijja, hapa yale yote yaliyokuwa haramu kwa sababu ya wewe kuhirimia yanakuwa halali. Unaruhusiwa kuvua vazi lako la ihram, unaruhusiwa kuvaa nguo zako za kawaida, kuoga na sabuni yenye manukato na mambo mengine katika yale yaliyokuwa yameharamishwa. Kwa hiyo umestarehe kweli, ni safari moja umetekeleza haji na umra, ni kama vile Allah akakupa ofa fulani, Umepiga ndege wawili kwa jiwe moja, umesafiri safari moja ukapata umra kwenye safari hiyo hiyo, ukapata haji kwenye safari hiyo hiyo, tena kwa ofa ya kupumzishwa hapo katikati. Kwa hiyo kwa ofa hii ni kama vile, kwa sababu umepewa ofa na tuko kwenye msimu wa hija, ukaweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo ni haramu. Umefunguliwa huo mlango kisheria, lakini Allah akakutaka tena ufanye ibada nyingine kama vile shukrani ya hii ofa uliopewa. Faman tamatta'a bil umrati ila alhajji, kwa yoyote ambaye atatamatta, atastarehe kwa kufanya ibada ya umra alafu akawa halali akasubiria ibada ya haji, huyu asitoke hivi hivi. Famastaisara min alhadi, ay fa alayhi dhabhu ma tayassara min alhadi, anatakiwa achinje kile kichinjwa ambacho kwake kitakuwa sahali. Kwa nini anachinja? Yadhbahuha shukran lillahi ta'ala ala ni'mati at-tahalluli wat-tamattu'i baina an-nusukaini, anachinja hicho kichinjwa kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yeye kurudi kuwa halali. Maanake yale mavazi nayo pia kuna kero nyingi unazipata, ndio maana unaambiwa usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye kile. Ndio maana zikifika zile siku tatu za mwisho watu wengi wanapiga mbili, ili kila mtu atoke kwenye yale mavazi aingie kwenye yale ya halali ambayo alikuwa ameharamishiwa. Kwa hiyo ni neema unachinja wewe ambaye umehiji tamattuan shukran lillahi ta'ala ala ni'mati at-tahallul wat-tamattu'i baina an-nusukaini, unamshukuru Allah kwa neema ya wewe kuwa halali na kustarehe baina ya ibada mbili zilizoshikana, ambayo ni ibada ya umra pamoja na ibada ya haji. Fafihi, katika aya hii, anna almutamatti'a yajibu alayhi hadyun, ni kwamba anayehiji aina ya tamattu ni wajibu kwake kuchinja. Na ndio maana ukiangalia matangazo yetu ya haji, katika vitu vinavyowekwa utachinjiwa, maana utalipa alafu utachinjiwa. Kuna bwana mmoja anaeleza, wallahu almusta'an, yani watu wengi huwa wanaokwenda kuhiji wanachangia tu zile huduma, hakuna muda wa kuconfirm kwamba wamekuchinjia kweli ama hawaja kuchinjia. Mtaambiwa tu kwamba jamani, kiongozi wenu ataambia tumewachinjia, lakini hata muda wa kwenda kuona umechinjiwa wapi, ni mnyama gani, inawezekana usipatikane na mazingira pia yasiruhusu.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ni kama vile hawana hofu ya Allah, wanakusanya hela za watu kwa ajili ya kuchinja alafu wanazila wao. Wapo hawa. Yani unaweza ukashangaa ibada kama hii ya haji au ibada ya umra, wanaweza akapatikana kweli matapeli. Matapeli wapo, matapeli wapo na wataendelea kuwepo. Ikiwa pale Makka watu wako kwenye ibada ya haji, kuna wezi, kuna watu wanaiba pale, mapocket pika wapo, ukilala unachomolewa. Ndio maana utakuta mtu kajipiga jimkanda hilo lina mazipu kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyake. Kwa nini? Kweli ni sehemu ambayo ina amani, lakini wadokozi pia, wadokozi wapo. Maana anayekudokolea anadokoa katika namna ambayo hawezi kuonekana. Kama ataiba katika hali ya kawaida, sidhani kama atabaki salama. Lakini wale wazee wa kuchomoa chomoa wanatakiwa kidogo kuwa makini. Sasa unastaajabu hawa watu jamani, kwenye haram, na inawezekana mwingine kavaa kabisa ihramu ile, lakini anatafuta fursa ambamize mtu. Kwa hiyo wapo baadhi ya mawakala hadahumullah, tunavyosimuliwa na baadhi ya wazoefu, Allahu a'lam, kwamba wanaweza wakakusanya pesa kwa ajili ya alhadyu, dhabhu tamattu, badala ya kuchinja, pesa zikapigwa. Lakini wewe ambaye umempa msimamizi wako, labda umetoka na taasisi fulani, wamekusanya hela za kuchinja, umetoa ile hela, hata kama watapiga, madamu umeshamaliza dhima yako, wewe unahesabika ni kama vile umechinja, yeye ndiye ambaye atabeba mzigo wake. Kwa hiyo aya hii inabainisha kwamba almutamatti yajibu alayhi alhadyu, anayehiji tamattuan ni lazima kuchinja. Amma alqarin, ama ukija kwenye aina ya pili ya haji ambayo inaitwa alqiran, fadhahaba jumhuru ulamai ala wujubi alhadi alayhi, kundi kubwa la wanachuoni wanasema yule ambaye anahiji qarinan, aliyekusanya umra na haji bila ya tamattu, hapa katikati zimeshikana yani, huyu naye vile vile anatakiwa achinje. Ijapokuwa wapo baadhi ya wanachuoni wamesema hapana, Allah kwenye kuchinja ametaja tu yule ambaye anahiji tamattuan, faman tamatta'a bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi. Wakasema kuchinja itakuwa ni lazima kwa yule aliyehiji tamattuan, ama aliyehiji qarinan au aliyehiji mufridan, laisa alayhi alhadi. Lakini jumhuri ya wanachuoni wanasema hata aliyehiji qarinan, aliyekusanya haji na umra bila ya kustarehe, naye vile vile anatakiwa achinje. Kauli ya jumhuri ndiyo salama zaidi kuliko kauli ya wanachuoni wengine katika masala ya kuchinja kwa yule aliyehiji qarinan. Ama almufrid, ama aliyehiji hija peke yake haijachanganyika na umra, falaysa alayhi hadiyun, huyu hana wajibu wa kuchinja. Yani amekwenda kuhiji peke yake, hija ambayo haijachanganyika na umra, laysa alayhi hadiyun. Qala al-Imam an-Nawawi wa hadha biijma'i al-ulama, na kauli hii ni kwa ijma' ya wanachuoni kwamba anayehiji mufridan laysa alayhi alhadyu. Naona si vibaya nikazirudia tena kwa mukhtasari hizi aina tatu za haji. Hija ni moja, lakini jinsi utakavyoingia una milango mitatu. Tumesema mlango wa kwanza unaitwa al-ifrad, labbaik allahumma hajjan, wewe unaleta talbia ya hija peke yake, na ukifika Makka unayoyafanya ni matendo ya hija peke yake. Kwa hiyo anayehiji hivi huyu hana wajibu wa kuchinja. Aina ya pili inaitwa al-qiran, labda unanuia haji alafu unaingiza umra, au unanuia umra alafu unaingiza haji. Ukifika unafanya umra, lakini baada ya kufanya umra hakuna tahallul, utabaki katika mavazi yako yale ya ihram, na yale yaliyokuwa ni haramu yataendelea kuwa ni nini? Ni haram mpaka unakuja kuunganisha na msimu wa haji. Hii ni aina ya pili ambayo inaitwa qiran. Ni kama vile sasa hivi haitekelezwi hii na watu wanaotoka nje ya Makka. Aina ya tatu ndio hii ambayo inaitwa at-tamattu. Bimaana unapofika Makka unaanza na umra, baada ya kumaliza umra unaruhusiwa sasa kurudi katika hali yako ya kawaida ya starehe kwa siku zilizobaki mpaka ifike siku ya 8 ambayo ni yaumu at-tarwiya. Unatoka Makka unavaa tena ihramu yako unaelekea kwenye viwanja vya Mina. Kwa hiyo wanachuoni wanasema anayehiji tamattuan anatakiwa achinje. Anachinja wakati gani? Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu Mahilla. Na huyu kwenye kuchinja anachinja siku ya 10, na kichinjwa kinatakiwa kichinjwe katika mipaka ya Al-Haram Al-Makki. Kwa hiyo anayehiji tamattuan yadhbah, anayehiji qarinan yadhbah, anayehiji mufridan huyu hachinji. Faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji, yoyote ambaye atajipunzisha atajistarehesha baada ya umra akarelaksi mpaka kipindi cha hija, famastaisara min alhadi, huyu inatakiwa achinje kile ambacho kitakuwa sahali kwake kuchinja. Faman lam yajid, yoyote ambaye hatapata hicho kichinjwa, ni wajibu kwake kuchinja, lakini amekosa cha kuchinjwa. Kukosa kuna namna mbili. Kukosa bi maana wanyama wa kuchinjwa wameadimika, hawapo kabisa. Na kweli msimu wa haji kule ni season kwa kila kitu, mpaka kwenye mbuzi, yani bei yake kidogo inapanda. Na kwenye haji huwa hakuna kubageni. Sawa sawa. Mbuzi shingapi? Ukaambiwa riali 300, unatoa riali 300. Ndio maana wanasema hata ukienda kwa kinyozi hutakiwi kuuliza bei. Kwa mnanyoa shingapi? Nyoa. Alafu mwisho shingapi? Riali 10. Na wanapiga kweli. Unatoa riali 10 unaendelea na safari yako. Kwa hiyo inakuwa ni msimu katika kila kitu. Wewe umekwenda kufanya ibada, lakini kwa wenzako nini? Ni fursa. Inawezekana siku ya kawaida kule kunyoa kipara riali 1 mathalan, labda tuseme shilingi 500 mfano, sina uhakika sasa hivi chenchi ikoje. Lakini ikifika wakati wa haji, si ajabu ukalipishwa kunyoa kipara riali 20, na utalipa kwa sababu si unanyoa mara moja. Kwa hiyo wametengeneza fursa kwao iwe fursa, lakini wewe unatakiwa uendelee na ibada yako. Kilicho kibaya zaidi ni ile kuendelea kuumizana kwamba wakala amechukua pesa lakini cha kuchinjwa hakichinjwi. Faman lam yajid, yoyote ambaye hatapata kichinjwa, bimaana kimekosekana, hakipo sokoni, au la yujadu ma'ahu thaman, cha kuchinjwa kipo lakini yeye hana pesa ya kununulia mnyama. Hii pia inatokea. Faman lam yajid, yoyote ambaye hatapata kichinjwa, kwa maana kichinjwa chenyewe kimeadimika au masurufu yake yamekatika. Kwa wale ambao wanatoka miji ya nje, mawakala mara nyingi huwa wanachukua kila kitu. Yani kama hela ya kuchinja utapigiwa hesabu, utailipa kabisa. Kwa hiyo ni vigumu kusema masurufu yamekatika mpaka ukose cha kununulia mnyama. Unaweza ukakosa cha kununulia chakula au mambo mengine ambayo unataka ununue kama wakala wako hajayabeba. Lakini kwenye hili nafikiri sehemu kubwa huwa wanabeba hii dhima, wanakusanya hizo hela, alafu wao ndo wanakwenda kupambana. Faman lam yajid, yoyote ambaye hatapata cha kuchinjwa kwa kuwa kimekosekana au yeye ameishiwa, afanye nini? Fasiyamu thalathati ayamin fil hajji, ay fa alayhi siyamu thalathati ayyam, anatakiwa afunge siku tatu. Fil hajji ay fi athna'il hajj, wakati ibada ya hija inaendelea huko huko aliko, anatakiwa afunge siku ngapi? Siku tatu. Kwenye kufunga siku tatu hizi wanachuoni wamekhtalifiana kwamba zinaanza lini, zinaishia lini, lakini kwa kuwa muda tayari umeshatuacha, insha Allahu taala kwenye majlisi ijayo tutakuja kuanza kwenye hiki kipengele cha kufunga siku tatu. Faman lam yajid, yoyote ambaye hajapata kichinjwa, fasiyamu thalathati ayamin fil haji, anatakiwa afunge siku tatu akiwa katika miji au wakati hija inaendelea akiwa katika mji wa Makka. Ni siku gani hizo? Je, ni siku maalum au atachagua siku tatu zozote? Hilo tutakuja kuliona biidhni albari tabaraka wa taala kwenye majlisi ya juma lijalo. Hadha alqadri kifaya wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nu'idu fanaqul wa atimmu alhajja wal umrata lillah, ikamilisheni ibada ya hija na ibada ya umra na ifanyeni kwa ajili ya Allah tu. Fa in uhsirtum, ikiwa mtazuiwa na adui au kizuizi chochote, famastaisara min alhadi, basi mnatakiwa mchinje kile kichinjwa ambacho kwenu itakuwa nafuu. Wala tahliqu ru'usakum, Na wala msinyoe vichwa vyenu, nywele za vichwa vyenu, hata yablugha alhadiyu mahilla, mpaka kichinjwa kifike mahala pake. Kwa maana mnapozuiwa na adui au mfano wake, hapo mlipo mnatakiwa mchinje, lakini vile vile mnatakiwa mnyoe, ila msinyoe kabla ya kuchinja. Au wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahilla, mnapokuwa katika ibada ya haji mnaitekeleza, msinyoe vichwa vyenu, kwa kuwa ni haramu kunyoa kichwa au kunyoa nywele, hata yablugha alhadiyu mahilla, mpaka kichinjwa kifike mahala pake. Kwa maana siku ya 10 ndiyo siku ambayo ni halali kuchinja, lakini kichinjwa kinakuwa katika mji wa Makka, na siku hiyo ya 10 ndiyo siku ambayo ni halali kunyoa. Kabla ya hapo haifai kunyoa kwa yule ambaye yuko katika ibada ya haji. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahilla, wala msinyoe vichwa vyenu mpaka kichinjwa kifike muda wake na mahala pake. Faman kana minkum maridan, inawezekana mmekatazwa kuchinja, yani mmekatazwa kunyoa, lakini mtu akawa na dharura. Kwa hiyo nini maelekezo? Faman kana minkum maridan, yoyote ambaye atakuwa ana maradhi, au bihi adhan min ra'sihi, au ana kero kichwani mwake ambayo inampelekea anyoe nywele zake, fafidia, huyu ataruhusiwa kunyoa, lakini atatakiwa atoe fidia. Fidia nini? Min siyamin, iwe kufunga ambapo ni siku 3, au sadaqatin, au kutoa sadaka ambapo ni kuwalisha maskini 6, au nusukin, au kutoa kichinjwa. Fa idha amintum, sasa mnapokuwa katika hali ya amani, adui kaondoa vikwazo au hapakuwa na vikwazo aslan, faman tamatta'a bil umrati ila alhajj, mnapokwenda kuhiji na mtu akaamua kuhiji aina ya tamattu, faman tamatta'a bil umrati ila alhajj, atakayehiji kwa kujistarehesha kwa kuanza umra kisha kupumzika mpaka hija, famastaisara min alhadi, huyu anatakiwa achinje kwa wajib kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wake, ima ngamia, ng'ombe, mbuzi au kondoo. Faman lam yajid, yule ambaye hatapata hicho cha kuchinja kwa kuwa kimeadimika au pesa alionayo haitoshi, fasiyamu thalathati ayamin fil haji, basi anatakiwa afunge badala ya kuchinja siku 3 wakati ibada ya hija inaendelea. Kipengele kilichosalia insha Allah taala tutakamilisha kwenye majlisi ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.